Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, mwenyekiti wa bodi ya ligi hapa nchini Tanzania ndugu Steven Mguto amesema wameliona kwa makini tukio la beki wa kisiki wa klabu ya soka ya Simba Serge Pascal Wawa la kuweza kumsukuma na kumkanyaga mshambuliaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Ditram Nchimbi, na kamati ya nidhamu inajiandaa kuweza kukaa na kutathmini mchezo na matukio yaliyotokea katika mchezo huo wa watani wa jadi na kuona ni jinsi gani ambavyo Serge Pascal Wawa atapewa adhabu kali ili matukio kama haya yasiweze kujirudia. Akizungumza mara baada ya kuweza kuhojiwa na waandishi wa habari kutokana na picha nyingi kuwa zikitrend na video hii kuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya beki huyu Serge Pascal Wawa kuweza kumsukuma na kumkanyaga Ditram Nchimbi, mwenyekiti huyo wa TPBLB ameweza kuzungumza kwamba ni vema kwamba matukio kama haya yasiwe yanajirudia, na hata kama mwamuzi hajaona basi bodi ya ligi kupitia kamati ya nidhamu ipo kuweza kuchunguza matukio kama haya na watatoa adhabu kali kwa Serge Pascal Wawa Sultan. Hii ni taarifa ambayo imezunguka sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo, lakini pia taarifa hizi zilianza kutrend mara baada ya kwenye kurasa wa Instagram pamoja na Facebook wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kuweza kuposti clip ama video fupi hiyo ambayo ilikuwa ikimuonesha Sergio Pascal Wawa akichuana na mshambuliaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Ditram Nchimbi katika mchezo huo wa watani wa jadi, ambapo kama walivyoweza kuona waliweza kuchuana na kuangushana. Sergio Pascal Wawa aliweza kumwangusha chini Ditram Nchimbi na kuweza kumkanyaga. Lakini haya ni matukio ambayo huwa yanatokea mara kwa mara, lakini so far kama mwamuzi alichukulia ni tukio la kawaida tu na sio tukio ambalo hata kama lingekuwa ni foul, ni tukio ambalo lisingestahili kupata hata kadi ya njano. Ni tukio ambalo lilionekana kwenye macho ya mwamuzi pamoja na linesman, ni tukio la kawaida sana, lakini kwa sababu jambo hili limeweza kukuzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, basi inaonyesha ni jinsi gani ambavyo bodi ya ligi wanaweza wakalichukulia hatua hii na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kumpatia adhabu Sergio Pascal Wawa. Kwa hiyo tunaweza kuona baadhi ya matukio ambayo yametokea, sio tukio la kimichezo, lakini tunafahamu zile ni purukushani za kawaida kwenye michezo. Na kama ukitizama, hata kama unatizama ligi za wenzetu, kuna tukio moja liliwahi kutokea msimu uliopita kwenye mechi ya Chelsea dhidi ya Man United. Romelu Lukaku aliweza kumsukuma beki wa Chelsea Cesar Azpilicueta mpaka akaenda kugonga kabisa kwenye mabango na akaweza kwenda kugongana na wale makameraman, lakini lilikuwa tukio ambalo halikuweza kuwa faulu wala tukio ambalo halikuweza kumpatia Romelu Lukaku kadi hata ya njano. Kwa hiyo mimi nalifananisha tukio lile la Lukaku kumsukuma Azpilicueta na tukio kama hili la Sergio Pascal Wawa kuweza kumsukuma Ditram Nchimbi wa klabu ya soka ya Yanga. Ni matukio ambayo ya kawaida, ni purukushani za kawaida kwenye michezo. As so far wachezaji wakiwa kwenye zile movement huwa wanaweza kugongana, na kama ulivyoona mpira ule ulikuwa unatoka. Kwa hiyo Ditram Nchimbi alikuwa anawahi usitoke, wakati Sergio Pascal Wawa akimzuia, akimpa konga Ditram Nchimbi ili mpira ule utoke na uwe goal kick. Kwa hiyo limeonekana tukio hivyo, lakini sijui sasa bodi ya ligi kupitia mwenyekiti wake Steven Mguto watalitizamaje swala hili, kwa sababu naamini hata mwamuzi aliona ni tukio ambalo ni peti, ni tukio la kawaida, wala halikuwa na madhara yoyote kwa Ditram Nchimbi, wala halikuwa na faida kubwa sana kwa Sergio Pascal Wawa zaidi ya goal kick ambayo iliweza kupatikana. Kwa hiyo so far tusikilizie bodi ya ligi watatangaza adhabu gani kwa Sergio Pascal Wawa, lakini pia imekuwa ni trend sana ya matukio mengi ambayo yanavujishwa ama yanakuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuja kuchukuliwa hatua baadaye. Sidhani kama bodi ya ligi wangechukua hatua, walitakiwa waanze kuchukua hatua labda pengine mchezo ulivyoweza kumalizika, sio kusubiri tukio lianze kutrend kwenye mitandao ndipo waje waanze kutafuta kiki tuseme labda ya kuchukua hatua, kama tukio la Lamine Moro kumkanyaga beki wa Mbeya City kwenye mchezo. Lile tukio mwamuzi ya kuliona na lilikuwa tukio pengine la kawaida kwenye mchezo, lakini alikuchukuliwa hatua ama lilianza kuvuma kwenye mitandao ya kijamii mpaka pale bodi ya ligi ndio ikatafutwa kuhusiana na tukio lile. Hata tukio la kadi tatu za njano za Lamine Moro lilianza kuvuma kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kwenda kuvuma ama kutangazwa sasa rasmi na bodi ya ligi kwamba Lamine Moro hatashiriki mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo tunaweza kuona ni jinsi gani bodi ya ligi inaendeshwa pengine na mihemko ya mashabiki ama mihemko ya mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania, lakini mwisho wa siku kinachotakiwa kufanyika ni kuchukuliwa maamuzi.
Ambayo ni sahihi yanaweza yakawa yananufaisha soka letu kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha kwamba soka letu linatoka sehemu iliyopo na kuweza kumove sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeshashuhudia matukio kama mengine ambayo ni ya utovu wa nidhamu yakiweza kutolewa adhabu kali na kuhakikisha kwamba matukio kama haya yajirudii. Kama msimu uliopita Kevin Patrick Yondan aliweza kumtemea mate Asante Kwasi kwenye mchezo dhidi ya Simba, na ilionekana kabisa kwenye picha za video kwamba akimtemea mate Asante Kwasi. Tukio lile aliweza kuadhibiwa vikali, aliweza kufungiwa mechi kadhaa na akaweza kuambiwa aombe msamaha kwenye public na vitu kama hivyo viliweza kutokea. Kwa hiyo tunaweza kuona mna mtu ambaye ana support matukio ya kihuni ama matukio ya utovu wa nidhamu kunako soka letu hapa nchini Tanzania, ila inatakiwa iangaliwe ukubwa na madhara ya matokeo ama matukio hayo ambayo yameweza kutokea na impact yake kwenye mchezo wenyewe wa mpira wa miguu. So far tuna concern mchezo ule ulikuwa na tension kubwa sana, kwa hiyo ilibidi mwamuzi awe calm, atulie na kuhakikisha kwamba anafanya maamuzi ambayo ni sahihi na yanaweza kuleta matokeo chanya kwenye kila timu ambayo ilikuwa ikihitaji kupata matokeo bila kuaffect matokeo ya timu fulani kutokana na maamuzi ambayo pengine aliweza kufanya. Kwa hiyo team match kama hizi zenye miemko, sometimes mwamuzi anashindwa kufocus na kuona matukio muhimu, pengine kama ile ambalo amefanyiwa Sergio Pascal Wawa na Ditram Nchimbi limeweza kutokea, lakini pia anaweza akashindwa kuona matukio mengine ambayo yanaweza kuwa na influence ama yanaweza kuwa na athari moja kwa moja kwa wachezaji ama kwa mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla. Kwa hiyo so far pia Azam TV wanakuwa wana play role yao kuonesha kwamba wao ndo wana copyright za kuweza kuonesha ligi. Kwa hiyo vitu kama hivi wanaweza wakaendelea kusaidiana na bodi ya ligi kuhakikisha kwamba wanatokomeza tabia hizi za utovu wa nidhamu ama za matukio ambayo si ya kimichezo ndani ya soka la hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sijui na wewe mawazo yako ni yepi kuhusiana na tukio hili la Sergio Pascal Wawa kusukumana ama kumkanyaga forward wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Ditram Nchimbi. Lakini pia kama tunavyofahamu, michuano ya Kombe la Mapinduzi inaweza kuendelea kule visiwani Zanzibar, na siku ya leo tumeweza kushuhudia mchezo ukipigwa mapema kabisa majira ya saa 10 kati ya Simba Sports Club dhidi ya Zimamoto, na tukaweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kikishuka mara ya kwanza tangu kumalizika kwa ile dabi ya Kariakoo, na akaweza wakashinda kwa jumla mabao 3-0. John Raphael Bocco dakika ya 4 akiitanguliza Simba Sports Club katika mchezo huo, lakini pia Sharaf Eldin Shiboub akaweza kufunga bao dakika ya 9 kabla ya Zimamoto waliweza kuchomoa hapo dakika ya 28, lakini Ibrahim Ajib Migomba akahakikisha Simba Sports Club inatinga kwenye hatua ya nusu fainali kwa kuifungia bao la tatu mnamo kipindi cha pili. Kwa hiyo mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Zimamoto ukaweza kumalizika kwa ushindi huo wa jumla ya mabao 3-1 ambao Simba Sports Club imeupata. Kwa kupata ushindi huo sasa ni rasmi sasa Simba Sports Club itatinga kwenye hatua ya nusu fainali ambapo sasa itakutana na wanatamtamu wana lambalamba wa Azam FC katika hatua hiyo ya nusu fainali ambayo itachezwa mara baada ya nusu ya michezo hii kuweza kumalizika. Lakini pia kama tunavyofahamu, muda mchache kutoka hivi sasa Dar es Salaam Young Africans watatupa karata yao kuweza kucheza mchezo wao mwingine ambao na tiketi ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu nusu fainali ipo katika mchezo huo, na endapo wao watafuzu nusu fainali basi wataweza kufanikiwa kukutana na Mtibwa Sugar ambao nao wamefuzu kwenye hatua hiyo ya nusu fainali. Kwa hiyo tunaweza kuona changamoto jinsi ambavyo zilivyo, na Simba kama watafanikiwa basi kumtoa Azam FC kwenye hatua ya nusu fainali, basi ina maana watakutana na watani zao jadi Dar es Salaam Young Africans kwenye hatua ya fainali, kama nao wao watafanikiwa kuwatoa Mtibwa Sugar kwenye hatua hiyo ya nusu fainali. Kwa hiyo Kombe la Mapinduzi linaweza ikairejesha ile dabi ya Kariakoo ambayo imetoka kupigwa siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020, na tunaweza kuishuhudia endapo kila kitu mahesabu yataenda hivi ambavyo nilivyoweza kukwambia, yani Simba iweze kushinda mchezo wake wa nusu fainali dhidi ya Azam FC na Dar es Salaam Young Africans iweze kushinda mchezo wake wa nusu fainali dhidi ya Mtibwa Sugar, basi hakuna shaka wala hakuna namna yote ya kupepesa, bali fainali itakuwa ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Dabi ya Kariakoo itapigwa kule visiwani Zanzibar, na kama tunavyojua historia nyingi sana imo kwenye michuano hii ya Mapinduzi, hasa zinapokutana timu hizi Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Nakumbuka mara ya mwisho ambapo zimekutana timu hizi kwenye michuano ya Mapinduzi ni kunako mwaka 2016 ambapo Simba na Yanga walikutana kwenye nusu fainali na Simba ikaweza kushinda kwa mikwaju ya penalty. Hebu niachie komenti yako wewe, ungependa Simba na Yanga zikutane?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.